Kaka Simba, nakwambia wanawake wanaweza.
Na
Wanawake wanaweza, isipokuwa sisi tu tumewabana, hatukubali kuwawezesha.
Mzee Mpemba, hiyo haijawa mineno. Baratu hiyo si mineno. Mtu nke kawezi jambo tamoja ila kupika, kuja na kuvya. Ama kwa kutongoa neno lila umbea. Kama mtu na nywele kubwa. Kawezi kaa kipara kama hivi mie.
Bwana Mwinyi, yahe niletee zile nyavu zangu.
Songoa.
Toka siku niliyokuwa azima mpaka leo hujanirudishia. Nazitaka mwenyewe, niletee Mwinyi nyavu zangu.
Takuletea kake. Kama nyavu tu. Takuletea, usiwe na wasiwasi, takuletea mie.
Basi niletee.
Ah. Kwa balai. Uguza tu. Ndamfisia mwenyewe hiyo bubu zenyu kile.
Wewe Simba, wewe huna akili. Nakwambia wanawake wanaweza kusaidia maendeleo katika jamii. Hebu angalia rafiki yetu Kachara, jinsi wanavyoishi yeye na mkewe sasa hivi. Maendeleo mazuri. Sasa na sie tunatakiwa tuwe kama wao. Mimi na wewe tuige mfano ule.
Ah, mie nasema Mzee Mpemba wataka tongoa neno gani? Amba kachara. Kachara kanavyo ujamua pua. Atongoa lo ntunke ndo lilo hivi. Afadhali. Sasa unigeuze mie kachara.
Minyavu hiyo hiyo hapo. Sitaki bubuziwa kwa minyavu mibovu. Minyavu injama toma kama nyumba za lenga hizi. Eh? Hizi kama nyavu kweli hizi weye Mpemba. Ungeliniazima weye.
Sawa, ushapafanyia ndio pachafu.
Ni sawa, lakini tondoo haufi maji. Kila siku kelele kwa minyavu mibovu kama hii.
Kaka Simba, sikiliza.
Aha.
Mimi nimwambia hizi nyavu si zangu mie.
Haya nzani. Maana si vizuri watu wazima kugongoreshana kama radi.
Hili ni bwege. Hili halina chochote hili. Hata hizi nyavu si zako. Na hiyo nyumba kayo ni ya mkewe. Hili linaolewa hili pimbi.
Ah, basi kashausudika ati. Tena napa na mama yangu kashausudika. Maana nakwambia asingetongoa kuwa tuwachukue watu wake, tuwafise huku sakosi. Mwinyi weye waweza fanza hivyo weye.
Mie ni upuzi huo siutaki.
Eh.
Tena hapa kijijini petu hapa. Haya yashakuwa ni marazi. Tena marazi ya kuambukiza. Kila mtu sakosi, sakosi, sakosi. Mie mke wangu simfisi hata siku moja kwenye sakosi. Kwa upuzi gani huu?
Ah, tena nakwambia Mwinyi weye kuntongoa wavyo. Tena ukidume. Maana nakwambia ntunke mpambo la ndani ya nyumba. Si rangi kuwa uipake nje kila mmoja aichunze. Na kama hivi mie mbora kunipa adhabu ya kumeza kokwa la embe. Tena ili la boribo. Kuliko kunambia ninchukue ntunke nimfise sakosi. Sifanyi hata siku moja jambo kama hili.
Haya ntunke atoka akakuwa genda sakosi. Kumbe ndazinga ukokosi. Hauko siku zinga vonjiwa nyumba huko. Aka mie siwezi.
Ha.
Nyie mambo mnatafasiri vibaya, sivyo hivyo.
Mie sitaki upumbavu huo. Huku baharini mkukavu hakuna jambo, wasikia watu wake waweza. Kama waweza na wende pwani wakachukue pesa, minde yoyo. Wewe waka hapo, wewe ni bwege tu, huna lolote ulilo nalo. Wasikia bwana Mpemba, wewe ni pimbi katika mapimbi. Ah.
Shoga yangu, hayo ndo mambo ya kimaendeleo. Usikae tu, tujishughulishe. Wanawake mbona tunaweza? Tena tunaweza sana kuziendesha familia zetu. Tusiwategemezi kila siku kwa waume zetu, tujishughulishe shoga yangu.
Mie si kama sitaki hivyo. Jamaa kutaka nataka sana mbona. Ila kwanza niachane nijishauri. Ikisha nikae na huyo mume wangu na yeye nishauri kwanza.
Haya, vizuri kumshauri, lakini mimi ninachokuomba kitu kimoja. Katika kumshauri kwako, mshawishi mpaka shawishike. Maana haya mnayoishi si maisha. Hivi wewe umeridhika na maisha haya kweli? Eh? Mwanzo wa chanzo ni chane mbili. Unaniona mie mwenzio hivi. Baada ya kujiunga na SACCOS tu, alhamdulillahi rabbil alamin, tumeweza kujigomboa kimaisha. Tena kwa kukaa na kushirikiana tu na mume wangu.
Na kuona wapendeza walahi, kunkavyo kama harusi. Taka naye kitako nishawishi ashawishike. Kantaka sawa hetaka mimi ni mtu mzima na akili yangu. Mutaniona.
Haya, kwa hiyo mie tena sina ukaaji.
Ndo hawa.
Fanyeje?
Haya. Karibu. Nitakwambia karibu.
Tukijaliwa. Sawa.
Mume wangu huyu mtu akusalimia enda nyama kimya weye.
Kiburi si Mungu ana vibaya hivyo wewe Muislamu.
Kwani nkijio? Yeye kaniankia semuitikia. Awe kuniankia we?
Samahani, nisamehe sana, ni uyerazi. Haya za ukona kutoka.
Kuku wankiwa.
Mame yangu we. Yule heje jambo baya masikini ya Mungu, kaja kwa jambo jema. Kuhusu haya mambo ya sakosi.
Mimi natambua haya kama sakosi na umbea ni mtuna nkewe. Kila upitapo sakosi sakosi. Au leo siku ya sakosi duniani leo. Naambia kama leo ndio siku ya sakosi duniani. Kama leo ndio siku ya sakosi duniani, basi pika sakosi tule. Ala, kila nikija pa sakosi sakosi. Sakosi nani?
Mtihani huu jamaa, huu ni mtihani huu. Huu ni mtihani huu Mungu alonipa miewe. Emie ni mowe. Mwanangu, maisha ni magumu sana. Na kila kukicha yazidi kuwa magumu. Na babeyo hebu badilika. Akabadilisha na maisha yetu kwani. Mtihani, mtihani.
Ma haya maisha magumu, tena magumu sana hasa. Hata nguja natwashindia kokwa. Mie hapa nilipo nitaka niowe hivyo. Sijui tatoa lini. Maana nishakuwa kidume. Nishakuwa kidume hasa mie. Au mpaka nkate panki.
Mie si kwamba sikuoni ama na kuona vyema ukidume kushatimia. Lakini sasa huyu baba tukae naye shi. Tumfahamishe. Aweza katufahamu alete mabadiliko humu ndani. Kushafahamu tukishirikiana twafanikiwa mbona?
Tumshauri baba.
Ehe nawe.
Ha baba shaurika. Kanzidi wanno sharubu yule.
Tusikate tamaa mwanangu. Yule ni binadamu, atatusikia tu. Haya si maisha we. Haya si maisha.
Haya si maisha.
Oh.
Hambora kufa. Sema mabaya tu yabadilike yawe mazuri, usitake mwavya mtu roho saa hizi.
Toka mwanzo ntu roho gani? Maisha ntate kama nini?
Ndio shamka. Maana baada ya kula tu usingizi tele.
Sasa fanya nini? Raha ujipe mwenyewe. Halafu mimi nafikiria kitu kimoja. Mimi naona mke wangu saizi riziki tupata, alhamdulillah rabbil alamin.
Basi haba.
Sasa basi mimi nataka niongeze koo. Humu ndani upate mwenzi wako kukusaidia hizi kazi.
Unasemaje wewe?
Sasa hujanisikia? Wajipima uwezo wa kusikia? Au ni kwa kuwa wataka nikueleze ya kutwange?
Mimi naona sijakusikia sa, na nataka unieleze niasikie na tena niingie.
Ah basi, maana lengo hasa ilikuwa na lengo la kwamba nikaoe kweli, lakini sijamaliza kusema na kwambia mwenzangu kushavimba mashavu, kushajaa upepo safura juu kwa kukutajia mke wa pili. Au wataka ukae pekee humu ndani unifanyie utakavyo ye?
Nisikilize mume wangu. Hivi nyi wanaume wa aina gani lakini? Kukuvumilia kote nilikokuvumilia mume wangu. Toka maisha magumu humu ndani, tunalala chini, Wale majongo yanatutambalia. Leo mume wangu tumepata kinafuu kidogo tu. Basi mume wangu toka kaniongezee mke. Mimi matani yao siataki. Tena siataki nakwambia. Na ukitaka basi toshe humu ndani niongezee mke.
Mimi naona patatosha pabakie. Lakini tuyache hayo. Nataka nikuulize kitu. Mke wangu huyu shogayo. Huyu shogayo mke wa Mwinyi. Hajakusudia yeye kujibadilisha wakapata kubadilisha naye maisha yao? Au washaridhika kuwa na maisha haya? Na ikiwa yale ndio maisha yao, watakufa dhalala bilhuda.
Mimi mmemfuata na nikamueleza, nikamfahamisha vizuri tu kanielewa. Alichoniambia mie nimsubiri akashauriane na mumewe, tena sijui.
Huyo akwenda kumshauri. Na hasa kwa huyo ndiye shauriwa. Sijui maana Mwinyi ni kufuli haifunguki ila kwa ufunguo. Wasikia? Labda nende nikamwambie mie Mwinyi ni mshauri, pengine aweza akakubali. Maana mimi na Mwinyi tuachagawa pepo wa panga moja. Lakini kwa huyo mkewe sijui.
Haya. Basi wewe mfuate ukamuelezea, anaweza akakusikiliza.
Lakini si leo tena, nitakwenda kwa kesho tena. Kesho.
Haya. Hapo ndio ushaanza kuniletea habari zako, sizipendi kama mimi.
Kutoka chooni nitakwenda mjini kidogo.
Sijui uko usingizini umeoteshwa leo ndio akakutoka maneno haya yasio mpango.
Mie si kama sitaki wenzangu. Mbona mie nataka sana? Ila kondo ikwa huyu mume wangu. Ndiye asiyesikia hebu sida mtu. Hataki ta maneno hayo Mwinyi. Hayataki.
Basi sasa utakuwa mtihani shoga yangu. Kwamba ye mumeo weye basi hakusikia, atamsikia nani?
Mie naona labda weye ukae labda uzunguze na mumeo, maana kwa Mwinyi hataki, hasikili antu ta mmoja. Sumu ya nazinjiwe ila sumu ya Mwinyi kachara. Ama kwa kachara hapingi.
Ni kweli. Maana kila shida ina mbuyu wake. Huende kwa sababu akamwelewa. Inabidi tufanye hivyo.
Haya, basi kama ndio hivyo acha mimi nikamshauri mume wangu. Kitakachotokea chochote tutajulishana.
Bibie, usisahau kuhusu wageni.
Tena umenikumbusha maana nilikuwa nishasahau kabisa. Bibi wewe, kuna kikao huko. Kuna mkutano unakuja ugeni kutoka benki, kwa hiyo na wewe uwepo.
Wajapo ankoteno wa mipesa.
Hao hawajii hayo. Wanakuja kuhusiana na masuala ya mafunzo, masuala hayo ya SACCOS hayo na usajili.
Haya.
Kwa hiyo si hatuna ukaaji.
Akija yuna haraka huyu hapa.
Bwana mtu achie na wewe.
Kama nakwambia ni hatari. Karibuni.
Mangawe naozawe aye daule ndavi mangawe mangawe nao.
Ba, mie na mambo mawili nitaka nikuulize.
Uliza.
Hii teknoloji ya kushona nyavu kwa ujiti kuna iguya wai?
Hii ya kurisi baba.
Ya kurisi.
Hii.
Hakurisi mikarafu au kurisi minazi au ili nyavu lenye matundu manene mborani.
Aka. Mtu arisi kilichopo kitatange. Weye utarisi hii nyavu na matoma. Mwizi atarisi kanzu ya marehemu na wengine hurisi utajiri wanaoachwa ni wazee wao. Wengine hurisi marazi.
Hani urisi gani huu? Mie nataka nkirisi nrisi kitu chenye faida. Tena jitahidi tafuta vitu vizuri vizuri nije mpate nrisi daivao.
Sikiliza kitatange. Kachukue pondo, kachukue dau kule, twachelewa utakuja kosa kijio.
Handio ba kusharizika na maisha haya
Haya maisha mwanangu. Hatuna la kufanya tu sie.
ya kufanya yapo. Mie nina ushauri, tuungane na mama tufanye biashara. Halafu siku hizi watu wajiunga na ile sakosi. Kuna fursa chungu nzima za kimaendeleo. Twapata twajikwamua na huu masikini.
Sakosi wataka nikueleza kichwa ni kitatange.
Huo ni ushauri tu.
Sasa kama ni ushauri kitatange, ungelinishauri nisimuoe mameo kwa sababu masikini. Ukanitafutia huyo mke wengine nkenda nkaoa kwa sababu tajiri, ukapata ile utakayo au maendeleo utakayo.
Basi samahani, usifike huko. Kama kusharizika na maisha haya, basi tuishi tu vivi hivi. Tutakwenda vyetu tukigia vikorong'onjwa tukila.
We kazi ya maneno mangi tu wewe. Ah, sakosi sakosi. Mangawe na zawe. Ae daude.
Haibadan, haibadan, haibadan.
Sikiliza weye. We kumpenjwa maneno mangi we kazi ni haibada, haibada. Kwani hakuna jambo la sikia haibada. We kama umuhindi nataka kwa bombo yukale ho. Ah.
Bata bunju kantushinda.
Ahi, upepo mwingi hahuwa ndio upepo ulivyo na maji makali. Ah, utatoleje kwa mboga ya riba? Tukafanyaje? Na si hatuna jengine.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ah, Bamwinyi.
Naam.
Vipi hali?
Shikamwami.
Marhaba baba. Salama.
Salama. Ba, mimi natangulia nyumbani basi.
Haya, chukua haraka, fanya haraka eh?
Haya Mwinyi, vipi maisha?
Ndio hivyo hivyo ndugu yangu.
Ndio hivyo hivyo kweli, lakini Mwinyi, fursa ya wewe kujibadilisha kimaisha ikalipo. Usikae hivi hivi ukakata tamaa. Binadamu kukata tamaa wakati hajafaa ni makosa.
Fursa gani hiyo ndugu yangu, kila tufanyalo haliwi?
Waswahili wasema Mwinyi, jivu lila bakora halimfuniki mtu jua. Na ulimwengu wa leo mtu hakai akategemea jambo moja. Mimi nishafanya kazi chungu nzima, nyingine zishanitia ndwele, lakini na mie nipo. Sasa sikiliza nikwambie jambo. Hawa ndugu zetu wanawake hawa tusiwageuze gamba la kasa tukawaeka nyuma tukawasahau.
Hawa wana nafasi kubwa sana kwenye jamii kuzibadilisha familia zetu wakaziletea maendeleo. Wasikia? Humu mitaani humu muna hizi sakosi hizi. Watu wafanya shughuli chungu nzima, wengine wafuga, wengine walima, wengine wapanda mwani, kazi chungu nzima wafanya. Tuwaruhusu hawa, tukiwaruhusu kwenye mambo ya maendeleo watakuwa wakombozi wetu.
Mie nilijua tu kama we ni fitina kama yule mkeo. Weye na mkeo mshakusudia yule mke wangu mkamuuze. Lakini mie sikubali, mie sitafanywa bunju, ntune halafu mpasuke. Sikubali kwa swala hata siku moja. TANESCO gani hiyo? Ah.
Wewe nenda, lakini mimi sikwambia umpeleke TANESCO, maana yule mwanamke hafanyi kazi shirika la umeme. Yule ninakwambia umpeleke SACCOS.
Hata kama ni sosiko, ndio hivyo hivyo. Mimi nishakwambia. Ala, kwa tufanyane hivyo. Kuwa binadamu kama binadamu wenzio. Wataka nivunjie nyumba kwa mke wangu. Kushanoa.
Unajua Bwana Abudu, kama tukiwawezesha wakina mama wa kijiji hichi kwa kuwapa mitaji na elimu ya ujasiriamali, basi tunaweza kuondoa kabisa tatizo hili la umaskini.
Ni kweli Mr. Kondo, lakini kazi kubwa inahitajika. Unajua fursa bado zipo, lakini watu walio wengi kabisa sasa hivi ni wagumu sana kubadilika.
Sisi tunaamini kwamba kuwawezesha wakina mama kwa kuwapa elimu, mitaji na mbinu za kufanya biashara, basi mabadiliko yanawezekana, japo hatuwezi kubadilisha kila kitu kwa siku moja.
Safi kabisa, hiyo ni good idea, lakini ndio kama nilivyokuambia awali kwamba kazi kubwa inahitajika. Lazima sisi tunajitolea, tunawatembelea, tunawaelimisha juu ya na kuwapa elimu ya ujasiriamali zaidi. Nafikiri hapo tunaweza tukafanikiwa kweli, Mr. Kondo.
Aka hawe ndawama.
Municherewesha kweli nyie leo. Mpaka saa hizi hayu ababeo.
Yena mwacha hapo na mikachara. Haishiva hutu bali akikutana
Huyo babio akija umwambile mama hivi kikundini.
kikundini.
Ehe, leo kwena wageni.
Basi hungoji taruhusa. Haya, akija tamwambia.
Ya ruhusa wewe achie. Naona kunkuwa ntupu.
Ehe, leo heto mpata tachowe. Taka dondo leo heto wapata.
Mame yangu we. Basi ukazingile mboga mayuga uikatile katile uiyike hirujije tuipwaze.
Uko nkutakalishana koa sasa huko ma. Ah, hamboga ya mayuga.
Eko wagani hiyo ndio loni kuzame mpaka baba akanioa. Tena ndo kaizingile.
Haya.
Mwanika mpaka muda huu. Kila siku ni wa mwisho.
Mboga hii hasa hii mimi naichukia hii. Mboga yangu ya mayuga jamani haishi koa. Mboga hii ya mayuga jamani haishi koa. Jamani mboga hii inka mabehewa. Alafu nijaa utovu.
Mume ni upe mke ni upe. Haiwezekani hata siku moja nifanye kama hivi. Au bila kuaga, halafu bakiaga, aniaga enda wapi kwanza? Enda wa? Vikoba. Hapa natambua huku ndiko kuvunjiwa nyumba. Huku ndiko kuvunjiwa nyumba. Lakini Kachara anizinga atanitambua. Na najua mie hantambui mamale mpya, atanitambua leo mie. Na duruduru mie hapa na singa silaha leo nikamuoneshe Kachara kama mimi yani. Watanitambua wote nalipata huko ndio nitakalolitumia leo. Alifanya hivi kwa sababu gani mie huyu? Au ni kwa sababu ni mlemavu? Ha? Hii sikubali mie. Kama ni ulemavu huu
Toba, hii balaa ishakuwa mtihani, bora hata nisingemwambia, maana yule leo enda uwa yule. Mie mwenyewe sinjui mama alienza baba. Leo ni inna lillahi kule, inna lillahi. Sijitata pata silaha gani? Bora ngapate unyondwe. Mtenge kujaka kiona hichi kisu yule.
Ujio wetu huu ni mahususi sana kwa ajili yenu. Tunaelewa umuhimu wa akina mama katika ustawi wa jamii zetu. Hivyo basi, benki yetu ya Mtaji Wangu tumeonelea ni vyema tuje tukae pamoja, tushirikiane. Leo tutapata nafasi ya kujifunza ni namna gani tunaweza kuwa wajasiriamali, Na ni kwa njia gani mnaweza kupata huduma za benki yetu kwa usahihi. Tuko pamoja? Kina mama mpo? Wakina baba mupo? Tupo. Asanteni sana.
Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake duniani wana fursa nyingi, na nyinyi mjue kwamba hizo fursa kweli zipo. Endapo tutashirikiana, basi tutaweza kupiga hatua. Benki yetu inatoa fursa kwa kina mama kujiendeleza kibiashara, na taratibu zetu ni rahisi sana. Unaandika tu mpango wako wa biashara, unatuletea sisi, sisi tunakaa na tunaujadili, na hatuna masharti makubwa ya dhamana. Na endapo mtakaa kwa pamoja, inamaanisha kama mtakaa kwa kikundi, basi kwetu sisi hilo ni jambo zuri sana. Mmenielewa?
Ehe, mama hapo.
Haya mwanangu, si yetu sio soma. Tunyuma kula jambo. Hatuna tulijualo. Haya uko benki twajafanyani? Mwanangu twajafanyani benki na si hatuna elimu. Na haya mambo ya kiteknolojia twajafanyani?
Wakonie mpanga ya kuia. Hasa niye. Mie ndo haja. Nikitaka muone Kachara hapa. Kachara hayupo hapa. Nikanunua kichwa na haja yangu Kachara hasa. Maana nyie ndio mnaosababisha watu wake wakatukimbia sio watume. Huku sio kutuvunjisha nyumba na wake zetu nyie. Sasa kama kwa kazi hii ndio mnaifanya, hapa leo ndio mwisho na itakuwa na mwanzo na mwisho. Ala, sasa tabia kupumbavu kama hiyo. Hata siku moja. Na wewe. Twende kwa sababu hujafundishwa hata siku moja. Mpaka nikurudishe kwenu kwanza ukafundishwa na twende. Twende. Twende huku.
Mwinyi hatumsemi, lakini jambo alilolifanya ni la aibu, tena aibu kubwa sana. Kijijini petu halijawahi kutokea aibu kama hii.
Mzee Mpemba Mwinyi kunsema mwansema. Tena mwansema vibaya. Na mwapata zambi basi. Maana yule ni mkewe. Ana fursa ya kumfanya jambo lolote lile.
Lakini hilo ni kweli, hata mimi kumruhusu mke wangu kwa masuala kama hayo, masuala kwa haliwezekani kabisa. Huo ni ubwege wa hali ya juu. Ukisikia ubwege ndio huo.
Kwani mwanamke kushiriki katika jambo la maendeleo ishakuwa ni vibaya?
Kunaona wapi weye mvuvi kujitoga ndoana akajibwaga baharini? Enda akikizinga chambo mbali, akija kikitoa ndoa nani ndipo akikitosa baharini. Kumsikia? Halafu takuwa kumsoma kwenye dini jambo hili kalipo.
Simba, sasa ushakosea.
Ha?
La tahkum illa biilmi, usihukumu jambo katika dini isipokuwa kwa kuwa na elimu nalo. Na ikiwa ni masuala haya ya biashara, mbona wanawake hakuna mashaka. Mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Khadija binti Khuwailid, basi kufungamana naye kwake kulikuwa ni sababu hizi hizi za uchumi. Alikuwa ni mwanamke tajiri, mjasiriamali, mtu mzoefu, maarufu kabisa pale Maka kwa masuala haya. Sawa, lakini sasa hiyo dini pia haikuacha tu huru kwamba wafanye wanavyofanya. Katika miamala hiyo ya biashara kwa upande wa wanawake, basi wafanye, lakini pakiwa na maadili.
Ama ustazi nakwambia kuntongoa maneno mazuri sana leo. Na kwa kweli mie nsipo kufuata hayo uliotongoa, basi itabidi nkasilimishwe mbali mie. Maana kunzungumza maneno yaliyo ndani ya dini. Sasa kwa namna hii itabidi lazima nkatongowe na semegio. Lazima tukashirikiane katika hili swala la kutafuta maisha.
Imekuwa kheri ustazi kuwepo wewe hapa. Maana kwa huyu ninavyomjua huyu, basi mjadala huu usingemaliza hapa.
Kwisha ungekwisha hapa. Maana hivi nikwambia usaizi mwenye nyumba kashaifunga. Mtu nke kawita hapo nje. Kauje vipi? Kwisha.
Mimi sitaki tena akae hapa. Huyu ni mke wa mtu. Atakaa hapa mpaka lini? Arudi nyumbani kwake. Hebu mwite.
Zuu! Zuu! Njoo. Baba yako akuuliza utakaa hapa mpaka lini na mke wa mtu?
Mimi nakwambia rudi nyumbani kwako, nisikuone hapa nyumbani. Utakaa hapa mpaka lini? Mimi naenda shamba. Lakini nikirudi hapa sitaki kukuta nyumbani. Kesi za kijinga jinga tu bwana kila siku.
Mbavu.
Mwanangu, ishari kwenda msituni hukupotea. Urudi kwa mumeo ukamwombe msamaha, uishi kama zamani.
Tena kutosha. Ndo basi.
Basi.
Haya. Sasa mume wangu, kwa nini yule rafiki yako Mwinyi lakini hataki kubadilika? Na kwa nini anafanya vile? Maana namuona hayupo kabisa na mawazo ya kimaendeleo. Na sijui kwa nini wanaume wengine bwana. Mimi nahisi yule mzee si bure.
Hana matatizo. Mukitaka ilaumu bahari, kitizameni na chombo. Yule mwanamke naye na mashaka.
Ha, kwa nini?
Haitakuwa we umke wa mtu, mumeo yupo, hajafa, yundani we watoka ukatafuta safari ukaenda usimwambie naye. Hakuna utaratibu huo, wala hakuna kubalie. Mie sikubali. Labda iwe huyo mume kashapikwa, kashapikika, kashaiva, bado kuliwa tu.
Lakini hata kama mume wangu, kile kitendo alichokifanya pale si kizuri cha kumtia aibu yule bibi, kututia aibu na sisi sote pale. Na ye Mwinyi basi asitumie hata ustaarabu pale mbele ya wageni.
Hapa na ustaarabu tena, mtu kwa mkewe hataki ustaarabu. Mambo mengine mwayafanya nyewe wenyewe kwa magumu. Naye akawa magumu kweli. Haya wewe wasema ingekuwa ni kuachia nyumba, ukafanya utakavyo kama afanyavyo yeye. Tungefikia maendeleo haya? Tusingefikia. Ingekuwa kila siku twavutana tusie. Kama tashi kasi taki. Japo wewe kwa ukienda safari hizo, ukirudi ndio waje ukiniaga. Sikiridhika. Lakini ukirudi waje ukinifahamisha mume wangu we, kwa kuwa na hili na hili na hili, basi nakufahamu.
Unajua mume wangu, na nyinyi wanaume siku zote hamkosi sababu. Kushindwa sana nyinyi hamtaki.
Si sababu. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Sasa we nenda ukamwambie, umwambie akakae na mumewe, wazungumze tena taratibu, azungumze naye kistaarabu. Siku moja atafahamu yule.
Sawa.
Atafahamu.
Basi mimi nitamfuata, nitamueleza. Haya, tena unaenda wapi wakati tunakaa hapa mume wangu tunazungumza?
Anaja. Wanaume na maendeleo, tupate pesa tuongeze mke. Yelele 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 wanaume. Yelele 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 maendeleo.
Mume wangu naomba unisamehe. Ile kosa sitalirudia kitatuka kiama.
Kwani kushatambua kosa leo?
Ehe, na ukasekwambia.
Aka, basi kwa hivyo hujalitambua ati kosa. Eh? Kama ni kuaga sawa, lakini huku kwenda vikundini, me huku ndiko kunakonichukia. Ili mimi sitaki.
Mimi mume wangu sendei mabaya kule. Nayo kuendea ni mafanikio yangu na weye.
Mie sina haja ya mafanikio. Nakwambia sa mafanikio kwangu mie siyataki kwa hayo. Tena kule kikundini sitaki. Lakini waambie hao wanaokushawishi hao. Waambie hasa, mwambie Kachara na mkewe wajitayarishe, mimi niko naja. Sitaki mimi tabia hiyo.
Aha, Bwana Mwinyi, asalamu alaykum.
Ah, sina haja ya salamu hiyo mie. Nukusiwe. Ya hemona kunkwana nusivi. Kama ni yayo weye, ni ya kuniachisha mimi na mke wangu. Kushafeli. Mimi natambua kuwa watu kuacha sivijiwi mie. Nyie watu kama nyie hapa mtaani kwetu. Mungelikuwa matimia waili tu, basi unjunge lididimia kama nyumba ya ng'ombe. Tizama vile. Nukusiwe. Ya hewe weye huntu weye. Nishakwambia njoo nipige, njoo nipige. Mpiga kama kuna nasha kutukana. Takutukana. Ala, sifanyie kama hivi. Mimi hatujaoa pamoja ule mtunke. Na mie peke yangu. Na uchungu na utambua mie. Usinichezee mie Kachara namna kama hivi.
Maisha ya siku hizi hayaendi la kwa hirinzi. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Ama mwanangu babayo hetaka ushauri. Kana kata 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 hetaka. E jamaa takani.
Mie naona tumuache. Sasa la kufanya, rudia ile kazi hiyo ya kupakasa mikoba. Unipe mie hakuuzie.
We mtoto atakanizingia kondo. E hilo sio kabisa. Yule hilo halitaki.
Haiwi ngondo na kupelekea kule sakose kisirisiri.
Ayo pesa ya ukili taiyaviyawa. Senayo.
Kwa hilo usiwe na wasiwasi, hapa kunza. Mie nitaigao takuzingia pesa nikununulie kila kinachotakiwa nikuletee.
Nashukuru mwanangu, mwenzengu akuwezeshe.
Basi kazi ndogo tu hiyo.
Huyo mwanangu basi ana akili kama huyo babengwa, hana ila kile kindi cha nywele.
Sisi tayari tumeshakamilisha kila kitu.
Sawa. Na sisi kwa upande wetu hapa taratibu zote zimeshakamilika, na ni kwa idhini ya kwamba baada ya siku mbili hizo pesa tayari zitakuwa zimeshaingia kwenye akaunti yenu.
Itakuwa vizuri sana na sasa tumeshaanza kupata matumaini makubwa juu ya maisha yetu.
Sawa. Lakini kitu cha kuwashauri na kutanabaisha ni kwamba hizo pesa ni kwa ajili ya wanakikundi. Na nyinyi kama viongozi mnapaswa muwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mnafikia yale malengo na matarajio yenu. Na sisi tuko pamoja na nyinyi kwa nia ya kuleta mabadiliko.
Sawa, tumeyasikia na tunakuahidi kuwa tutafanyia kazi vizuri. Pia tunashukuru sana kwa kutusaidia na kutuunga mkono. Inshallah tunakuahidi kuwa tutaleta mabadiliko hasa kwa upande wa kina mama wenzetu.
Nashukuru sana kabisa. Na niwakaribishe nyinyi muende huko na muwe makini kutekeleza yale ambayo kwa mmeniahidi.
Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Alikunde na choroko zake mbili. Ehe ehe, tamamu naye kaniacha jamani, mikoba mkoba umbaki huu, njoni njoni wateja. Ma kumbe huku miko na kutafuta huko vo.
Ne huku. Ane huku.
Haya, nsharudi mikoba yote nshaiuza, la umbaki huu mmoja nauwika huko ndani huko, napata shilingi 19,000 hizi hizi.
Si ndogo hizi. Haya waweza kwa ngapi?
Mie kwenye vidilidili vangu huko napata shilingi 12,000 hizi.
Haya. Sasa hizi chukua shilingi 1,000 utumie. Ushafahamu?
Nataka nipa pesa ya ubuyu. Hai shilingi 1,000 yanitosha hii.
Si ya ubuyu hiyo, wewe na malengo.
Haya.
Sasa zichanganye hizi uzipeleke kikundini. Nsalasi hizo. Uzifise.
Haya.
Basi haya. Ila kwanza chanja kuni. Mchanjia chanjia.
Shilingi 1,000.
Si ndogo, usisikitike.
Shilingi 1,000.
Sasa hivi tutapika.
Pesa za mwenyewe 1,000.
Na sijui unahitaji kuku wangapi?
Nahitaji kuku wengi sana hao. Isipokuwa yule dada pale anaitwa nani?
Anaitwa Neema na ndiye mwenyekiti wetu.
Oh, sasa hebu umwite tafadhali, alafu mimi na wewe tutaonana baadaye. Wewe endelea na shughuli zako. Sawa?
Haya, asante.
Okay.
Neema. Neema.
Na
Habari yako mrembo?
safi tu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naitwa Big Mahela. Big Professional. Na hela kama jina langu.
Hongera sana. Karibu.
Asante. Wewe ndo mwenyekiti.
Ndio, ndo mimi hapa.
Nzuri. Mbona unajiweka nyuma nyuma, eh? Unaweza ukakosa bahati zako.
Samani, kwa nini ukasema hivyo? Sijakufahamu.
Neema, wewe mtoto mrembo. Wewe sio kuhangaika hangaika. Eh? Wewe wa kukaa, ukatulia, ukatumia. Au unasemaje mtoto?
Tafadhali. Mbona sijakufahamu bado? Naomba nieleweshe.
Neema, wewe sio mtoto mdogo, mbona unaniangusha? Namaanisha kwamba wewe si wa kukaa sehemu kama hizi. Ukachezea mavi ya kuku. Wewe mtoto wa kunukia. Eh? Ukakaa upendeze, au unasemaje?
Yaani, kwanza nashukuru. Nahisi umenipatia kwa kuniambia kuwa nanukia na ninapendeza. Hilo nashukuru kwanza. Lakini pia elewa kuwa haya yote ni kwa sababu tu ya mume wangu na si mwingine yoyote.
Ah! Neema, una mume?
Ndiyo nina mume. Tena nakuomba tafadhali. Naomba tuheshimiane kama ninavyokuheshimu. Najiheshimu, jiheshimu. Sawa eh?
Hebu tulia, mtoto wa kike. Mume mimi sijaona tatizo, au hutaki kutumia wewe? Mimi nina pesa, sio wewe wa kuhangaika hangaika ukaja kupoteza muda wako bure hapa. Neema, maisha ya sasa hivi yanataka shortcut.
We mzee, naomba unielewe. Nimekuja hapa sijaja kusikiliza masuala yako ya kipumbavu. Umenielewa eh? Kama umezoea huo pumbavu pumbavu wako, tafuta wanawake hao ambao wasiojielewa na sio mimi. Mimi najilisha, najivisha na ninatumia kwa jasho langu mwenyewe. Kama umeniita kwa masuala ya biashara, sawa, lakini masuala yako ya kipumbavu tafadhali.
Neema, Neema, fikiria hiyo swala afu nitafute.
Hizi pesa napewa mama.
Aya. Naomba ikasaini yako hapa. Hongera sana mdogo wangu Kitatange. Na kuomba kuwa na msimamo katika kuleta maendeleo. Shirikiana na mama yako vizuri sana kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika familia yenu na jamii kwa ujumla, sawa eh?
Sawa, na saizi tuna tamaa hasa ya kupata wafadhali. La si rahisi hivyo. Maana ukipata shilingi 11,000, wambo utumie shilingi 1,000 tu, zote zilizobaki uzilete huku. Sasa huo ni uonevu huo.
Hapana, ni sawa, lakini Waswahili wanasema chuma juani ule kivulini. Ingawa ni ngumu sana, lakini utakiwa uvumilie. Faida yake utakuja kuiona tu baadaye.
Haya sawa, tupo tuomba Mungu.
Haya.
Mienda vangu.
Haya, karibu sana.
Karibu, lakini na wewe nyumbani uje utembee.
Hamna tabu, nitakuja.
Eh?
Sawa sawa.
Haya.
Kwa bahati mbaya au nzuri, ile nyumba haitauzwa tena. Wale jamaa bwana wamefanikiwa kulipa lile deni. Kwa hiyo imeondolewa kwenye mnada na huenda kesho utarudishiwa pesa yako. Na vipi, ulifanikiwa kupata ile mifugo?
Ehe, hapo ndo nilipokuwa napataka mimi. Eh bwana, mimi kule nimekwenda, mifugo nimeiona, ila nataka kuna dili nikupatie kama utakubali, na hiyo pesa hiyo nitakutilia katika akaunti yako, na kama tukifanikiwa nitakuongezea nyingine. Unasemaje mtu wangu?
Huyo ndo Big Mahela, doni wa mjini, mtu mkubwa, mtu mwenye mapesa yake.
Ala, big professional.
Nipe dili Big Mahela.
Kaka, nimekwenda kule nimekuta mtoto mzuri, si mchezo. Mtoto kasimama, mtoto si wa kawaida, sijui kama kabila gani kachanganya, mpaka mimi moyo unanidunda ti ti ti, mapigo ya moyo. Lakini cha ajabu nimeshangaa mtoto kama yule anachezea mavi ya kuku, mavi ya ng'ombe.
Mtoto gani tena na kijijini kama kule? Hebu nyoosha maelezo bwana.
Yule mwenyekiti wao Neema.
Big Mahela, wachi.
Kaka, nataka unisaidie yule mtoto, nimweke hapa. Kama nilivyokuambia, tukifanikiwa nitakuongeza kaka, nitakuongeza kweli.
Big Mahela, we ni mtu mzima unajua, na jamii na kuheshimu na inakutizama kwa jicho jingine.
Najua
Tumia hizo pesa kuwawezesha wakina mama wasiojiweza, mayatima, wajane. Sio hizo hela ulizonazo hizo ukazitumia vibaya kuwa kama fimbo kuwachapia hao hao wakina mama. Mungu anakuona.
sawa, hapa duniani hakuna mema matupu. Nisaidie huyu mmoja tu, nitakupa hela unayotaka.
Big Mahela, mimi wewe nakujua, huna nia nzuri yoyote, unataka kumharibu tu. Na tena kwa taarifa yako, yule Neema yule ni mke wa mtu, na hizo unazotaka kununua wewe ni dhambi na huo ni moto. Acha hizo. Wewe si unajua tatizo lako, au unataka kufanya kusudi?
Mimi nifikiri unakuta hapo utanisaidia mambo ya maana, nimtie mkononi yule mtoto, Kumbe na wewe unaniletea design hizo. Alafu wewe unajifanya una ziki hata kidogo. Kumbe una ziki zimekujaa mpaka vidoleni. Kama vipi bwana?
Leo wewe kama ukibubule utatongoa. Wewe kama ukibubu hapa utatongoa leo. Na hizi atakwenda nambia kanzia vya wapi hizi. Na wewe kama ukibubu kwangu mie sikutaki tena hata siku moja. Watu watongoa hatupati kijo. Uje ukalewe kwangu a. Naweka huko. Anapema.
Naam, naam.
Salamu alaykum.
Alaykum salam.
Haya. Hizi zile pesa nakuja lipa kidogo kidogo.
Bwana Mwinyi, mbona nipa 30,000 tu hizi? Hizi zimezinisaidia nini? Wanifanya danganya toto sasa mwenyewe.
Sikiliza mkongwe, chukua hizo nkipata zingine nitakuja kuletea. Bandu bandu humaliza gogo.
Mwinyi nakwambia pesa na shida nazo mie. Mie nilikupa kwa roho safi. Na unazo muda mrefu. Sasa leo niletea chwiri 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 chwiri.
Tutafanyaje na si hatuna uwezo?
Mwinyi ni nani mwenye uwezo? Pesa hizi ningekuwa nazo mwenyewe, ningekuwa nishafikia mbali. Sijui ulikuwa unafanya nini mwenyewe.
Hayo ya kufanyia nini ni siri yangu. Sifanikiwa tu.
Mwenye usifikiri sijui mie. Ulikwenda kwa mganga ili ufanye kuroga upate utajiri. Mwenye utajiri haupatikani kwa kuroga, utajiri unapatikana kwa kufanya kazi. Jitume Mwinyi.
Sasa wataka nisema sasa.
Mwinyi sikusemi, ninakwambia ukweli. Mwinyi nitakufunga. Mwinyi nataka pesa zangu. Mwinyi nitakufunga, sina mahali tena na wewe. Mimi nataka pesa zangu.
Sie ni binadamu. Utanifanyaje? Utanifunga vipi? Utanimaliza? Kwa sababu nishakwambia sina, nikizipata takuletea.
Sasa Kiswabi, mbuzi hawa na ng'ombe leo nakukabidhi, lakini hawa ni mali. Ukiwashughulikia na wewe watakutunza, ukiwaweka bengurufiku na wewe watakudharau.
Halafu jengine Kiswabi, tunachokuomba kwanza uwe hodari katika kazi. Halafu pia ujitahidi washughulikie vizuri, wakatie majani, wape maji vizuri. Yaani we kiufupi wape mahitaji yale yote ambayo yanahitajika.
Na jengine, hawa ni wanyama, ni viumbe. Ukija ukiwaona wasinzia sinzia, usikae kimya, nitafuta. Pengine ana homa, nitafute daktari aje washughulikie. Usije ukawacha wakafaitika, wakija wakifa hawa ni hasara.
Ehe, Katara. Na hapo hapo wakifanya hasara. Sasa wewe wasema kunikabidhi ng'ombe au kunikabidhi roho ya ng'ombe? Jamani, nijue hivyo.
Sasa Kiswabi, hawa ng'ombe au mbuzi waliokuwa hawana roho huitwa ng'ombe au huitwa mbuzi? Mimi nakukabidhi hawa na roho kamili. Ukiwaua utawaua we hawa.
Nilikuwa nauliza hivyo na maana yangu kwa Katara. Kama nikabidhi roho Katara, wadanifunga bure. Maana yake roho ina Mungu. Wewe nikabidhi mwili. Lakini Mungu akichukua roho na wewe utakuja chukua mwili wa that uncle.
Hapo Kiswabi kunanifunga, maana hakuna aliye na dhamana zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na wewe kunazungumza neno kubwa.
Sawa sawa, lakini mimi mume wangu naona tayari kisha kuelewa huyo. Kwa hiyo nahisi tumwachie tu tena.
Nilikuwa nataka uliza kidogo. Akifa je, ni nchinje? Ni wakabidhi watu wale nyama au nifukie au ni nkanzike kama vile anavyozika na binadamu sijui.
Kiswabi, ng'ombe au mbuzi akishakufa ni kibudu huyo, haliwi tena.
Kibudu. Haya basi, ngoja niwashughulikie.
Haya, haya. Basi tuenda zetu sasa Kiswabi.
Haya.
Haya, sawa.
Haya, jitahidi Kiswabi eh.
Haya, chi. Kaibi hili. Sasa ni buruzi.
Chanjame chanjame oya chanjame. Ewake kwa waume ng'ombe mpani ugogo nchegame.
Ama Hii sijitaingia jini laini gani? Mwenyewe ni dondo za pesa vyangu leo na vitaka sivioni. Mwenyewe moja na la moja na ika. E jamaa we jamaa, mtihani huu.
Hatongwa peke kunani huko?
Sisemi peke yangu, nasema na weye. Pesa zangu hapo ninapozika hazipo.
Kwa pesa gani hizo? Mbona kunkua mkali kama keche?
Humu ndani tumalitwa kamie na weye. Leo pesa nazitaka hazipo.
Basi hizi pesa hizi kama siziiba mie, basi kunziiba weye.
Mume wangu anachukua pesa weye, hata hujui nazipangia malengo gani mwenyewe. Huko nkunidhalilisha na kunirudisha nyuma weye. Haya tu.
Mie sijachukua jambo, maana mie mwenyewe hapa nilipo nina madeni, sina pesa za kuzilipa, halafu anambia kama mimi nakuibia pesa. Niibe pesa wapi mie? Kama unyemo nyumbani muna nyingine, mpa nkalipe madeni mke wangu.
Twarudishana nyuma na nahi. Hivi kunirudisha nyuma mie.
Nkukurudisha nyuma kwani mke wangu mimi nazitwa.
Ah.
Hodi hodi hodi. Habari zenu?
Nzuri.
Sisi ni askari polisi kutoka katika kituo cha juu.
Mzee, unamfahamu huyu?
Huyu mimi sintambue na sijamuona hapo huyu.
Humjui sio?
Nishakwambia sintambue na sijamuona hapo hata siku moja huyu mimi.
Ah, sawa. Kama unamjua, kama haumjui, tuongozane tuende katika kituo cha polisi, utaenda kujielezea huko.
Ah, kake huyu nantambua huyu, tulikuwa dogo pamoja huyu. Ndiye huyu bwana Mpemba huyu.
Unamuelewa sio?
Nantambua sana huyu.
Anakudai kweli sio kweli?
Huyu hanidai mie huyu, hanidai mie kanikopeshani huyu mie.
Kama anakudai au hakudai, tuende kituoni kwa kesi ya madai, utaenda kueleza huko mbele.
Anidai huyu. Anidai vipesa vya kidogo shilingi 270,000 huyu. Lakini mimi nalipa sasa hivi. Ehe.
Kama hakudai, twende kituoni kwa kesi ya madai, utaenda kueleza huko.
Sasa niacha wewe kwani kunani? Sasa kama hizo pesa zitampa huyo. Mke wangu basi wape hizo pesa wa.
Tulia.
Mume wangu mimi sina. Ningekuwa nazo ningewapa, entu ninajikalia nani?
Mke wangu kule siku halikuwa kwenda vyo kule. Kule siku halikuwa kwenda mke wangu.
Mkweli la itabidi wakuchukule tu. Mimi sina.
Twende, twende, twende.
Hebu jamaa sendi, kwani unji huu kwa jamaa unasheha huu?
Twende. Unataka kubishana na sisi sio? Hakuna cha twende.
Jamaa sendi mie. Mke wangu,
Wewe nenda.
sendi, sendi mie.
Wenda votu weye.
Dhuluma mumeo, dhuluma.
Uchukule, naende tu wewe naende.
Hodi wenyewe huku. Bizu.
Be. Karibuni.
Ah, wenzangu tushakaribia, hataki hata kukaa.
Karibuni mupite ndani.
Hatutaki kaa sasa hivi.
Hatupiti bibi wewe.
Kaa hamupite kwani?
Tumekuja hapa tutaka tukupe mgao wako.
Kwani leo siku ya ngao?
Ah, weka tu usije kwenye vikao.
Tena tia saini yako.
Ewa.
Hapa.
Hapa. Haya.
Tayari?
Ila wewe wavya pesa hapa uwanjani.
Ah, hapa kuonana ni bibi wewe, sisi tuna haraka zetu saa hizi.
Usitoe hapa pesa. Hapa. Hapa sipakuwavya pesa ma.
Kwa hiyo sasa si hatuna ukaaji basi.
Haya.
Kajifaidie tu, maana nataka niende hapo tena kwa yule Biraya yule.
Ama na
Ye hakuja pia naye kaniomba naumwa, kwa hiyo naenda mpelekea na yeye.
aka. Nani anatetemeka walahi.
Kwa heri, twende.
Umeona faida vikundi hiyo eh?
Jamaa vikundi, kumbe vikundi oye. Jamaa hatari hasa, karibuni jamaa. Jamani jamaa ukunkulala masikini ukakapo tajiri.
Habari zenu watoto wazuri.
Poa.
Ingieni basi katika gari yangu tupate kuongea. Na mkitaka kutoka out mimi nitakutoeni. Na mkitaka kwenye starehe nitakupelekeni. Si mnanijua mimi big kwa kutumia hela kuna vitoto vizuri kama nyinyi. Eh?
Sikiza mzee, naona hutaki kutuelewa. Kwanza sisi hatuna shida ya kupakiwa na wewe, hatuna shida lift yako, hatuna shida kutolewa out, tuache tu na safari zetu. Umenifahamu eh?
Mama, hii ni bahati ya mtende kuotea jangwani. Eh? Msipoteze hii bahati mama. Sitaki uishi hivi maisha ya kutembea na mguu.
Kelele wewe. We mzee, naona sasa hutaki kuheshimiwa, si ndio? Nakwambia vipi, kama una shida kusaidia watu, nenda kawasaidie watu ambao wasiojiweza wapo tena tele. Nenda kawasaidie walemavu, watoto yatima, wapo wenye hali ngumu na sio sisi. Tafadhali naomba tuache.
Ngoja ni basi tuje kuyamaliza jamani. Eh? Watoto wazuri. Njooni tuyamalize. Eh? Hivi mko mjini hapa kutafuta hela, kutafuta nini? Nana! Nana!
Yaani toka ule mzee anifahamu nimekuwa sina raha hata kidogo. Na sijui akijua mume wangu mimi itakuweje, na hisi patakuwa patoshi.
Mimi ninachokushauri, mbona tu mwambie mumeo. Na isitoshe mwanamume wenyewe anaishi na virusi vya ukimwi.
Ha? Kumbe ameathirika. Basi atamaliza. Na ndio maana anatumia zile pesa zake kwa sababu hiyo eh.
Atamaliza hawa wanawake wasiojielewa. Ndio maana nikakwambia tuzichunge ndoa zetu.
Mwanangu, pesa ndo tushazipokea. Ila pesa yenyewe ndogo. Mahitaji mengi, siji tufanye lipi tuache lipi. Una ushauri gani?
Amama sasa nishafanikiwa. Unsikia nakiona kichumba kizuri kijitujike kijari. Sasa hizo pesa nipamie. Nusu nenda zitoa mahari, nusu tuje tufanye mambo mengine. Nisije nikankosole mtumke.
Ama weye hasa, kumbe weye akili hizo zimvungu ni mwanangu. Ah, wenda waza mambo mengine ya upumbavu. Sisi tuna mazonge mangapi hapa? Ndo mawazo hayo finyu.
Ma usitake ninanga. Kunza mtoto nzuri, sitaringi. Hafu ataka niumbua, kunambia wataka wazo. Wazo ndio hilo. Hasa sasa ukitaka tufanyeje?
Mie nitakavyo hasa tutoe nusu tukamgombele babaye madeni. Tulipia madeni atoke kule. Siku nzuri hakukaliki kule, yukwenye zilali yule ntu apotea.
Tukanlipie baba deni.
Ehe.
Hako pae tukanlipie siye. Kwanza tufanye haya yetu hapa. Unsikia? Yeye tumwache huko huko. Azidi kujifunza na pengine mwenyewe huko hakupenda. Mkuzuri kule. Mkuzuri. Hakuna wasiwasi, si ujianywa.
Kuzuri. E kule kwa kalika hakukaliki shida tu. Ndio inayonkutaka wayu pale. Ela si kwa kukaa.
Sasa miete wali ni jamani. Mbona mwanionea mie?
Utaoa Mungu akija lela siku leo. Ya pesa ina mengi.
Ehe, la ule mtoto tankosa.
Watele. E lazima huyo. Ndengi atele.
La yule mwekundu.
Kitatange. Mwanangu Kitatange mehumu mesha choka mie humu fanyani mpango niawe humu.
Mwinyi kushakula kwanza?
Nakula nini nakula ni? Ah.
Hujala. Halafu na hii kufuli wanaifunga hapa ufungo wangu watia.
Kwani mafungo kwani mie mwangu humu? Ah.
Haba una wasiwasi gani? Humu mahali mzuri humu. Kwanza siku hizi kumpunzika kulima, kumpunzika kupigwa njua, kumpunzika hata kwenda pwani. Kapo humu mahali mzuri humu.
Wewe usifanye masihara wewe kama humu mwakukaka we humu mbu mmoja na kwambeza akakupenyeza hapa tomani akakuwa vya njia akaenda akakugea. Humu si mahali mwakukaa binadamu. Kwanza mke wangu yu wapi?
Aka. Mwinyi hapa si pa kuuliza mkeo, hapa ni pa kujitizama wewe kwanza nafsio. Ukitoka utakwenda uliza mkeo nyumbani, si hapa. Na ikiwa ni mkeo usio na wasiwasi, mkeo huyo hapo kaunta.
Ha?
Mkeo huyo hapo kaunta.
Sasa fanyani mpango basi ni awe mmekachara humu mie.
Halafu basi siku hizi kushajua kusoma, maana naona yote haya kuiandika wewe.
Mekupe masihara wewe.
Mwinyi, kosa ufanye wewe unlaumu mtoto. Ili kosa uliloletea umfanya wewe kumfanya wewe.
Sasa usinikumbushe kilio matangani.
Ati mie na shauri, hii nyumba ni nzuri, afanye inunue tuje tuhamie hapa. Kitizame kile kitanda. Mbora kile kuliko kile kule cha nyumbani, makungu ni matupu. Fanya tuje vyetu tuhamie.
Fanya nini yawe humu mie?
Ah basi. Basi usio na wasiwasi.
Ha?
Leo baada ya muda mfupi tu tutakutoa.
Halafu basi siku hizi kuna mtu bonge bonge hivi, madevu mingi hivi. Yuaje akituletea kijio siku hizi, hatuna wasiwasi.
Hele mfurahisha Mwinyi hilo. Mwinyi mimi nitakuletea supu leo. Usiwe na wasiwasi.
Kumbe kule nyumbani kule kuna mtu na madeni kuliko yangu mie, alafu nifanye hivi mie. Ngoja ni yangu leo mie. Huku tuliko kufanya nini huku mie?
Watu wasema mlima dunia Mwinyi huvuna uvundo. Na sikwambii hivi ukaona na kutukana kwa kuwa kunakosea. La hasha. Nakwambia hivi kwa sababu mtumi wa kunga haambiwi maana. Na mimi najua kwa hili lilotokea, Mwinyi kushajifunza.
Ni kweli hata mimi naona.
Hivyo sasa mnachotakiwa ni kukaa kubadilisha familia zenu, na mkashirikiana vizuri tu, msikae tu hivi. Achaneni na mambo ya kizamani.
Kachara mie jamaa yangu sijui lile au vipi. Nishajifunza Kachara. Na natambua kama mtunke ni mkombozi. Na kuanzia leo tashirikiana na mke wangu na mwanangu katika kuleta maendeleo yetu.
Ama mie nakwambia leo nafurahi kuomba razi huyu. Ngoma ngumu hii. Ama kama kushatu samehe na si pia turazi. Ila mume wangu saa hizi tushirikiane kuleta maendeleo kwenye hii familia yetu.
Sawa?
Ukipata tatu na mimi hipata mbili ni tano. Hayo ndio maendeleo.
Mkweli.
Huyu baba akubali saa hizi tu kwa kuwa nyie mupo. Lamukiuka akiwasha tena kimwanzo huyu.
Haki waki tena nshakizima. Sasa ni maendeleo tu mwanangu hapa. Ha? Usiwe na wasiwasi.
Basi afadhali amajela hasa nkubadilisha.
Mie sitaki unikumbushe tongo usingizini. Ushasikia hivyo? Ehe. Ha? Akanielekea wa huyu. Oho. Oho. Mame hoyo.
Naja ni huku.
Kumbe huku.
Nawa maji. Haya ndio hawa hivyo.
Na mke wangu, lakini hii kazi ngumu mke wangu.
Mkweli mume wangu tutafanya nini? Na nyingine hatuwe nayo. Vumilia hivyo hivyo. Uze hiyo mikoba tupate pesa. Tukalipe madeni. Ikisha tukululie na vile vitu vya kazi. Kushasikia? Halafu nakumbuka Neema nipigia simu. Kanambia ana safari kwenda Dubai. Sasa tunaambiwa kikundini tuchukule biashara tumpe azipeleke huko. Akatuuzie. Tuletewe nkutoa mipesa we.
Aha! Utaniua mema mekitatange. Maneno haya mke wangu usinambile mchana, nambie usiku tukishalala. Ha?
Haya.
Nauza mikoba ya mke wangu mikoba. Nawa basi. Ha?
Haya Mungu akujalie.
Nawa. Nauza mikoba ya mke wangu mikoba. Nauza mikoba ya mke wangu mikoba.
Jamani. Wallahi kantoka haya.
Nauza mikoba ya mke wangu mikoba.
Mlichokifanya kimekuwa mfano mzuri sana wa vikundi vingine vya maendeleo, na hii itapelekea wakina mama wengine kuhamasika kuwa wajasiriamali na kujikwamua kupata maendeleo. Pia tunawashukuru wakina baba kwa kuwawezesha wakina mama na kuwaamini kwamba mkiwawezesha wanaweza. Wakina baba oye! Oye! Asanteni sana. Hivyo basi nitamkaribisha Bwana Abud, ana machache sana ya kusema. Bwana Abud, tafadhali.
Asante sana. Asante Mr. Konda. Akina mama oe! Mimi kwa leo sina mengi ya kuongea isipokuwa tu ya kwamba naweza kutoa shukrani ama kuwapongeza viongozi na waasisi wa kikundi cha Chakarika SACCOS. Kwa kweli mmepiga hatua kubwa sana na sisi tumefurahishwa na maendeleo yenu. Tutaendelea kuwaboresha kwa mikopo zaidi na kuwapa elimu ya ujasiriamali. Pia nachukua nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa kikundi hiki Bi Neema kwa safari yake iliyoleta mafanikio makubwa na kutuwakilisha vizuri alipokuwa huko Dubai. Pia napenda kuwapongezeni ninyi wanachama mliochukua fursa ile kwa kutengeneza bidhaa zenye ubora. Ni matumaini yangu ya kwamba mtatekeleza miradi mingi na kuwashawishi wakina mama wengine waingie katika kikundi chenu. Asanteni. Mimi nimalize hapo, labda nimwachie mwenyekiti na pengine ana chochote cha kuongea. Karibu.
Asante sana. Kwa niaba ya Chakarika SACCOS, napenda kuwashukuru sana mtaji wangu benki kwa kutupa mikopo na elimu ya ujasiriamali. Na hii pia inapelekea kuonyesha kuwa wakina mama tunaweza kujigomboa na kuchakarika katika maendeleo. Na pia tunawaahidi kuwa tutafanya mazuri tena zaidi ya haya.
Asanteni sana. Chakarika oye! Oye! Kina mama oye! Oye! Asanteni sana. He? Mume wangu. Ndio hii kweli?
Ehe. Usije ukasema pesa nilizopata na kwenda ongeza mke. Nanunua gari. Sasa mambo ya kupanda gari hizi pata sote, anukaeko ya anukaeko hapa, mkanukisha na umo, na halafu wengine hupatiza kabisa wakaeka mabega hivi kwenye wake za wenzao. Sitaki mimi.
Mume wangu bwana, acha mambo hayo. Hebu usiseme hivyo bwana.
Ilikuwa nakutania tu. Sasa safari zetu, kazi zetu zote sasa ishakuwa rahisi kununua hii gari.
Ni kweli. Haya basi shuka, maana naona hataki kutoka huko. Leo unalala huko huko.
Nitashuka lakini itachukua muda kidogo, maana wajua tena kipya kinyemi.
Ni kweli, acha na mimi nipate kabisa kidogo.
Aka
Sina yoja.
bibi we kushangia kwenye gari, lakini nisalimia Mangwena. Gari mikononi haimo humu. Ukija ukiliona rangi ya bondeni, maana mimi udereva ndio unauanza hapo. Sasa hapa labda nikamtafute negro anifundishe fundishe kidogo. Nikishajua mimi utakuja fundishwa na wewe.
Kwa hiyo kutaka tukauane sasa.
Ikiwa kushaona kushajiamini, tuanze tu.
Ah, tutakufa wote. Twende.
Haya. Tazama nyuma huko, tazama nyuma huko. Hakuna kitu? Sioni mie.
Vipi bana wewe na hayo mambo yao ya biashara?
Biashara saa hizi ba yenda vizuri saa hizi. Ona wateja vitu wamvinunua vizuri. Na kuna vitu saa hizi vyauliziwa saba. Kuna kama ule udongo ule. Ule vitango pepeta anavyokula wajawazito. Watu waulizia sana hapa. Saa hizi hapa kilichobaki menkuwa watu basi.
Mkwali mume wangu, mana riziki yapatika. Alhamdulillah. Saa hizi tunzingile nke Shabani yaowe.
Shabani vipi maa? Fanyani haraka haraka, karibuni karibuni. Shabani mbali hiyo. Nasirika vo mwenene. Hili duka tayari kwa wake wawili watatu, lalisha hili.
Hey, kitatange mwanangu kunkuwa na kasi kubwa sana. Eh? Usiwe na wasiwasi mwanangu, Shabani karibu. Ngoja tutafute pesa tumalize hili banda. Basi utaoa. Sasa kwa hivyo mwanangu, tukishafanya hiyo shughuli zote hizo, tukishaona neema neema ingia, basi we utaongeza mke na mimi nachukua mke. Unasemaje?
Wenye huongezi hebu ongeza nketa mmoja wa kupwa mke ni huyu. Na yewe si wanne wala watatu. Upe huyo mtu papa tu upate huyo mmoja. Ka kuntenda kasi nno. Hauko kazini mvipi? Msalama.
Ah, huko baharini mke wangu. Mambo ni mazuri na watu hivi sasa mama Mombasa wankwenda Agoni. Eh? Wakirudi hapa tutafanya hesabu, tutamaliza ile nyumba hata wakitatange.
Asante ba. Shabani taoa na nyumba itajengwa. Shabani taoa. Asante. Hivyo ndio nitakavyo hivyo. Nishakuwa mie saa hizi. Mahe kwanza.
Ha, mbona baba hiyo parambani na mimi hunipi mwanangu?
Aha, wewe si ulikuwa unataka nipeleke harusi mbele wewe.
Usimpesa huyo.
Haya, mke wangu, haya mambo sijachukulia kweli. Mie siongezi mke, ilikuwa nakubisha tu. Basi.
Ma, muache aoe. Ni haki, muache ongeze sasa ni haki hiyo.
Sebu muachia, maana huyo ataka hichi kiduka kinakamishe. Akididimize huyu.
Ah, basi kitatange na yeshi. Sasa wewe tufanye hesabu ili tupate hizo pesa tukakuongeza hizo biashara ambazo kuata.
Haya.